Mpaka sasa tumeshafanya jumla ya minada 8 na makampuni 21 yameshiriki kwenye zoezi la ununuzi wa ufuta, na mpaka sasa kimkoa tumeweza kukusanya kilo 7,765,381 sawa na tani 7,765.381. Na kwa uwiano wa halmashauri ya wilaya Songwe peke yake, kama ambavyo tumesikia kwa taarifa, wenyewe wameweza kukusanya kilo 7,469,881, na kwa wilaya ya Momba 295,500. Aidha, kwa upande wa malipo ya wakulima kimkoa, shilingi za Kitanzania bilioni 27 372 milioni 887,694, kwa uwiano wa wilaya ya Songwe pekee bilioni 26 324 milioni 580,694, alihali wilaya ya Momba bilioni 1 milioni 48 307 elfu. Aidha, katika mchakato huu umehusisha wadau mbalimbali ambao wamekuwa ni wanufaika. Tagusa mdau mmoja wapo ambao inagusa moja kwa moja upande wa wakulima, na hizi fedha ni mali ya wakulima. Upande wa vyama vya ushirika vya msingi zaidi ya milioni 465 zimeweza kupatikana na zimeenda kwa wakulima. Na tangu tumeanza minada, wastani wa bei ya chini 3260 na bei ya juu iliyofikiwa ni 3847.
Tumekusanya zaidi ya 110% kwa halmashauri. Kwa hiyo ni eneo tu hilo ambalo limeweza pia kutupandishia mapato kama halmashauri. Mimi kwa kipekee kabisa pia nawashukuru viongozi wote wa chama, vyama vyote vya msingi ambao wameweza kusimamia ili zoezi mpaka leo tunaenda kuhitimisha hapa kwetu. Lakini pia kwa kipekee niwashukuru pia wananchi kwa kutoa ushirikiano kwa asilimia kubwa, ambao wote waliweza kukubali mfumo, lakini kwa ambako tulipata changamoto nyingi sana ambazo nafikiri hata mkoani ziweza kufika, lakini tumeweza kutimiza na tumeweza kufanikisha.
Ushirika ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunafanya jambo ambalo serikali inajua, rais anajua, waziri mkuu anajua, waziri wa kilimo anajua, kila mtu anajua.
Mimi niwashukuru sana viongozi wa wilaya ya Songwe. Haya yamefanikiwa, wamefikia zoezi hili likafikia 100% kwa sababu ya ushirikiano wenu. Mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa chama, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, kuwa kitu kimoja, ndio maana AMCOS na wananchi kwa ujumla wakawaelewa na mkafikia mafanikio haya. Na pia niwashukuru sana sana viongozi wa AMCOS kusikiliza elimu iliyokuwa ikitolewa na mbunge na viongozi hawa pamoja na wakulima wote wa wilaya ya Songwe. Walipogundua kwamba wale wa awali ni matapeli, wakaelewa nyie, matokeo yake ndio haya. Hongereni sana. Lakini nirudie, watu wanaostaafu huwa wanapata hela nyingi sana, na hela zina tabia moja, huwa zinakuja mara moja kwa wakati mmoja. Unaweza ukapata milioni 100 kwa wakati huu, lakini mwaka unaokuja usipate. Na adui wa fedha hizo huwa ni vitu vitatu. Moja, wanawake, wamesema hapa. Na wanawake wanaokuja ni warembo kwelikweli, wamepaka ina mpaka masikioni. Ukimwona akisema naomba nipe milioni 50 kwa sababu zipo, utampa, lakini ukitoa milioni 50 hairudi hiyo, ndugu yangu. Adui wa pili ni ulevi. Ukisha kuwa mlevu kaona kreti zimepangana pale, wewe kutoa ofa, watu unaweza kuwagawia tu kreti kreti, akauza akaenda kajenga kwake. Kwa hiyo adui wa pili katika fedha zinazokuja kwa mfuko ni ulevi. Lakini ya tatu ni mipango ya watu wanaoanzisha biashara zisizo na mipango. Watakuja watu wengi sana, nunua Costa, nunua hiki, nunua hiki, mwisho wa siku yeye ndiye atakayefaidika. Kwa hiyo hayo ukiyakwepa hayo matatu hayo, ukakaa na fedha yako ukatulia, utafanya kitu cha maendeleo. Ushirika oye! Lakini ndugu zangu, hatuna mkataba na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukajua mwaka huu Mungu ataleta mvua au hataleta. Kwa hiyo ukichezea ukadhani kwamba na mwakani utapata hela hizi, unaweza ukatumia hela zote, mwisho wa siku ukaisha huna kitu. Na wale waliowatambia watakutambia na mwisho watakucheka. Kwa hiyo naomba elimu ambayo imetolewa na mbunge, imetolewa na mkurugenzi, mwenyekiti wetu hapa, mwenyekiti wangu wa chama wa wilaya, hebu kaizingatieni.
Na mimi mwenyekiti wa CCM wa mkoa, hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kuienzi, na mimi nachukua leo kama darasa mfumo wa stakabadhi ghalani na kwenda kueneza katika wilaya za Ileje, ambaye Ileje wana kilimo cha iliki, lakini wanavyouza hawafaidiki. Wanalima sana iliki kule kwetu, nyingi sana. Wanakuja watu wengine kutoka Malawi, wengine sio Kijerumani, mtu mmoja mmoja ananunua anaondoka. Nadhani tukitumia mfumo huu tunakwenda kufaidika. Pia wilaya ya Mbozi kule bondeni, nadhani atumie mfumo wa stakabadhi ghalani kule Kamsamba. Tunakwenda kulihimiza.